Sawa, sasa mtazamaji wa Biomedia Channel, karibu tuendelee kuangazia na kuzifahamu nyingi za kihabari ambazo zimeweza kumake headline, si ndio? Tunaarifiwa kwamba Bidada Zari ametangaza sababu ya kuachana na kibenteni wake Shakib. Wadau wafunguka, vijana tutafute hela zetu. Noma sana. Bana, ndoa ya Zari na Shakibu yafika mwisho, sababu zao za kuachana zawaacha wengi na maswali. Mambo yamekaa vipi? Usiache kuambatana mimi mpaka tamati. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. On the microphone ni official Rose D. Mashabiki wa mastaa barani Afrika wamepokea kwa mshangao taarifa za kumwagana kwa mfanyabiashara na mwanamuziki maarufu kutoka nchini Uganda, Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu Lutaaya baada ya kuwa pamoja kwa takribani miaka 5. Na nikukumbushe mtazamaji kwamba wawili hao walitangaza rasmi uamuzi wao kupitia kurasa zao za Instagram, wakieleza kuwa wamefikia hatua za kuachana baada ya kutafakari kwa kina kuhusu mustakabali wa uhusiano wao. And kwa mujibu wa taarifa hiyo, sababu kuu iliyochangia uamuzi huo ni kuwepo kwa tofauti ambazo walishindwa kuzitatua licha ya jitihada mbalimbali walizozifanya. Katika ujumbe wao, Zari pamoja na Shakibu walieleza kuwa uamuzi huo haukuwa rasmi ama haukuwa rahisi, kwao, kwani walishirikiana kwa muda mrefu sana na kujenga pia kumbukumbu nyingi nzuri. Hata hivyo, waliona kuwa ni vyema basi kila mmoja kuendelea na maisha yake kwa njia tofauti badala ya kuendelea kuishi katika hali ya kutokuelewana. Cha kuvutia zaidi ni kwamba wawili hao wameweka wazi kuwa hakuna chuki, ugomvi wala kinyongo kati yao, na wamesisitiza kuwa wakati mwingine watu wawili wanaweza kupendana lakini wakafikia hatua ya kutambua kuwa malengo yao ya maisha hayaendi sambamba tena. Sasa kutokana na hali hiyo, wameamua kuachana kwa amani tu, huku kila mmoja akimtakia mwenzake mafanikio na furaha katika safari mpya ya maisha ambayo atakwenda kuyaanza. Ndoa ya Zari na Shakibu ilivutia hisia za wengi tangu walipofunga ndoa yao ya Kiislamu Aprili 16 mwaka 2023 jijini Pretoria, Afrika ya Kusini. Wakati huo taarifa za ndoa yao zilienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii na kuibua pongezi nyingi sana kutoka kwa mashabiki wao. Lakini baada ya taarifa ya kuachana kusambaa, mashabiki wengi wameonyesha masikitiko, huku wengine wakitoa maoni kwamba maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu mkubwa sana na mawasiliano ya mara kwa mara ili kudumu. Lakini wengine wamepongeza namna wawili hao walivyoshughulikia suala hilo kwa ustaarabu bila kurushiana lawama hadharani. Kwa sasa wengi wanaendelea kufuatilia hatua zinazofuata katika maisha ya Zari pamoja na Shakibu, huku akitarajia kuona kila mmoja akiendelea kufanya vizuri katika shughuli zake binafsi na za kibiashara licha ya kuhitimisha rasmi safari yao ya ndoa. So mambo yako hivyo kwa wale ambao ni watazamaji ama wapenzi wa kapo hiyo. Iko taarifa ya kuachana kwao. Una maoni gani ama umelipokeaje? Basi moja kwa moja ukiachilia comment ya kwako, wakati mwingine tutaangazia.